William Ruto amepanga kuiba 6.2 billion through confidential expenditure. That is money that in cash. It's only remaining 12 days. Huyu Soprano ameweka 200 million. So 200 million 12 days. Sijui nani nafanya hesabu hapo. 12 days. 12 days to the end of the financial year. Ameweka 200 million maintenance and operations. There is nothing like that. There is nothing he is maintaining or operating. How much? Yeah? So Soprano siku ataiba 16.7 million every day for the next 12 days. Kasongo State House ameweka other operating expenses 1 billion. 1 billion by 12. Kasongo every day 83.3 million every day. Amepanga kuiba hizo pesa. Kipchumba Murkomen ni ya Ruto, inafichwa kwa Murkomen 1.5 billion. Under security expenses for 12 days. Office of the President, State Department of Internal Security. How much per day? So Murkomen every day. No, the National Intelligence Service, 3.5 billion. 3.5 billion. Anaiba kila siku 291 million. In total, they are stealing 6.2 billion in 12 days. To bribe, to kufanya maneno ya empowerment programs, and most of it is going to Ol Kalou for the by-election. That is why you people, we must agree. If Rigathi Gachagua has to make sacrifices to make Ruto one term and support somebody else, we must do it. This wanton theft of public funds, I hear Ruto and the Kalenjin mafia around him wanasema ati ni injury time. Sisi anaenda nyumbani wachukue ile kitu yote iko. They are stealing everything. They are even selling passports. Ni mtu yake. PS mtu yake. Minister mtu yake na yeye. Na alikuwa anasema Riggy G ni mkabila. Mimi nilitoka 2 years ago. Hiyo wakabila mimi ndio niliweka hapo. Hiyo Wakikuyu wako interior mimi ndio niliweka. Huyu Mkikuyu wako direct ndio niliweka. So you people, we must agree. If we'll be called upon to make sacrifices, kama itakuwa Rigathi Gachagua aondoke ndio mtu aende nyumbani, nitaondoka aende nyumbani. William Ruto alisema siku moja, and I want to paraphrase what he said. Akasema, nyinyi hamuna shida na Wakikuyu kama sisi wa Kalenjin. Inafika pahali unatofautisha maneno. Unatafuta serikali kwanza ndio ikusaidie mbele. Na ndio ilifanyika. Report to you that William Ruto had a very big scheme and this community is safe from isolation. Kutenga hii jamii, lakini Mungu ni nani? Sisi tu country. Huko kwa ma tuko pamoja. Kwa pamoja. Wabaluya tuko pamoja. Wakamba tuko pamoja. Wakisii. So mimi nataka mkitembea, mtembee mumefungua shati kifua, knowing that a leader has successfully made friends across the country. Nobody can isolate this region. Hakuna mtu. Sasa nataka kufanya kazi na sisi. We are the good and honest people. Na sisi sio wakabila. Kamau alikuwa anaitwa Karanja, anaitwa Mutuma, alikuwa anaitwa Njeru, si alikuwa ni Kipchirchir. And the same way tuliunga yeye mkono.
Si ndio? Yeah. Si ndio? Si ndio? Sisi yeye hajui sisi vizuri. He doesn't know us. Yeah? Si ndio? Sisi.